Kigoma kwa ajili ya kujitibia.
Nikawa sio kujitibia sasa, nishafungua makumbi sasa, nishaondoka pale, ni stendi imetolewa, imehamishwa makumbusho. Kwa biashara tena kule kwenda kufuatia, mimi sikuwa na haja tena kutoka kuuza tena pipi. Sasa nayo sasa kuendelea mambo yangu. Sasa vitu vikaanza kuharibika haribika sasa. Sasa wakati mwingine unaona mzee akaniambia, je, hakuna mtu yoyote ulioondoka naye kwa masuala mazingira zingira? Sasa ameshatembea kwenye na miaka kama 18 hivi. Umeona?
Umri ushasogea sogea.
Sasa sogea sogea. Akaniambia, nikamwambia atakuwepo, umeenda hivi na hivi kama alivyo. Akaniambia, niambia kila kitu cha ukweli kabisa. Akaniambia basi wewe kuna vitu umekosea. Nako mkimbilie, mfate huyo huyo. Umeona? Nikamwambia sawa. Baba, sasa hiyo nauli sasa kutoka sasa tena hiyo nauli tena ipatikane kwenda tena huko Dar es Salaam. Ya kuja tena Dar es Salaam ilikuwa ndo kipengele. Kabla nianza kuuza ma TV yale yako ndani nini. Niwaambie vipi haribika haribika, nauza mafundi, nauza mtu gani kitu badala mpaka nipate nauli na faje nije. Ya kusema mpaka nikapata milioni hizi 3. Ikabidi nipande tena Dar es Salaam. Kaenda tena kumchukua yule mzee.
Na donda lako.
Na donda langu lile lile. Akaniambia, alicheka sana, akacheka sana, akacheka. Kufika pale akaniambia sasa sikiliza, mimi nakupa mtihani. Ng'ombe wao wote wao, ng'ombe wote nataka wao wote waingilie.
Ng'ombe, alikuwa anafuga ng'ombe.
Ng'ombe wale wote waingilie wote. Wote waingilie, usibague. Kuanzia watoto wakubwa wote waingilie wote.
Na walikuwa wangapi?
Ng'ombe wako wengi. Sasa mimi naweza. Na mimi hawafiki kwenye kama kwenye 39 hivi. Wote waingilie, ngambia mimi siwezi. Hapo tukawa siwezi kuingia wote hapo. Kaambia sasa nafikiri haya, chagua sasa wewe. Twende nikupeleke baharini. Baharini naenda kufanya nini?
Na alikwambia kosa ulilofanya.
Twende. Yaani hapo kwa mwenyewe anajua kosa. Twende. Akaambia twende baharini, tukaenda bahari. Kwenda baharini ilikuwa mida ya usiku. Akaita akamwaga madawa pale, vikaja vitu yaani kama vidudu vidudu fulani hivi. Yaani kama tu mizimu mizimu hivi tukamekuja kwa tumekutoka kwenye maji pale. Vingi kweli kweli. Kamwisho akasema akachukua au kamwisho ndo kabembeleze. Akaambia sasa huyu ndo mkiwa huyu. Huyu wa mwisho ndo mkiwa.
Sasa ukabembeleze ni kama vinalia ama
Yani kaendeni, yani niondoke nako pale. Niondoke nako. Niendelea na ndoo kabisa ina dawa na kila kitu, ndoo kubwa. Kaenda kabembeleza, kaja kaniambia, kwenye akasema yule mganga anambia kuna ishara kikuonyesha, wewe fuata kile anavyotaka yeye. Ukienda kumbeba hivi mbebe mweke kwenye ndoo. Kama akikwambia, yani kama kuna ishara fulani anaelekeza, kama ukiona anarudi kwenye maji, wewe mfuate kwenye maji. Kasema narudi kwenye maji. Kasema mimi sisi nishavizoea tena mimi hapa. Na mimi nikazama kwenye maji. Kwenye kalirudi kwenye maji. Vile vitu vyote vile vilikuja kuja vyote. Nenda kweli kweli nimekuwa msimu wa uchafu mchafu hivi kula kula, ule mwingine nikamfuata. Kilichotokea tena hapo zilikuwa sijui.
wamfuata kwenye maji.
Kwenye maji mpaka nadhikia kabisa napotea.
Maji yanakuvika hivi.
Yaani nimekata nikameza kabisa kichi. Kilichofuata tena sikuwa sijui kinachoendelea chochote kile. Ila kule nimetoka donda limeshapona.
Kwa ajili ya nini umejikuta tu kwa nchi kavu
Yaani niko nchi kavu na nishapona. Na sijui kilichoendelea, yani sikujua chochote kile. Lakini baada ya hapo sasa donda limepona. Baada ya hapo baba, mitihani juu ya mitihani. Kila ninachokishika kinaenda hivi, kila ninachokishika kinaenda hivi, kila ninachokishika kinaenda hivi.
Yaani wewe ulienda pale kwa ajili tu ya kujitibia kidonda, hujataka tena mali ama
Donda mali wapi nilitaka hizo mali, nikamwambia nataka kila kitu kirudi. Akaambia una adhabu ya miaka 5
ya kukaa.
ya kukaa tu, miaka 5. Miaka 5. Na kama hakuna kama miaka 5 utakuwa unashughulikia, kuna kazi utakuwa unaifanya. Itakuwa utakuwa unaonyesha misukule wote. Miaka 5 hiyo. Kama utaweza unabidi uhudhurie miaka 13, alisema miaka 13. Yaani wewe hawana hupati chochote. Sasa ile jambo lile likanipelekea masuala kule pombe sasa. Piga pombe, piga pombe, piga pombe.
Stress.
Si nakunywa mapombe, nalala ovyo, nalala nje, naona sawa tu fresh kila kitu. Kila mtu anajua kama mimi kama vile naigiza kwa maisha ambayo nilikuwa nayo. Piga tungi sana na yani na oya natoka pale ni ghetto wewe wisi wa mdogo wangu hivi, nikiingia hapa nimelala hivi na nakuta naamka hivi usiku, yani Nakojoa kwenye mavyombo, nakojoa kojoa mavyombo, mbona kojoa kwenye vyombo, napiga simu nyumbani bana, huyu anakuja. Nachoongea babu ni kweli kabisa, ni reality kabisa, hata kuuliza ndugu zangu nakwambia.
Yaani unakojoa.
Kwenye mavyombo babu, nakojoa kwenye mavyombo. Nakojoa kwenye mavyombo. Kojoa sana mikojo, kojoa yani nakojoa kabisa, nikilala hivi nalala ovyo, nalala kwenye majumba mabovu, nalala nje, kila kitu kilipotea, mamali yote mpaka mafremu ya mavya nani vyote vilikuwa shapotea, kila kitu sina hata kimoja.
Na
Maviwanja nishauza kila kitu.
baada ya kurudi kutoka kwa mganga uliendelea kukaa Dar es Salaam ama ulirudi?
Niliondea Dar es Salaam ya masaa ya ulevi sasa, starehe huku ikikuta huku nimeenda kule, ikikuta bana twenzetu na mimi naenda.
Hayo maisha ya
Sema ambayo nilikuwa sasa hivi kwa nani naenda kwa mguu, natembea tu. Pambana click fanya hivi, nimehangaikia huku na huku, parangana huku na huku. Umeona? Mwisho wa siku nikampata tena yule nani mzee. Mzee akaniambia hivi, wewe ukiweza fanya hivyo, kwambia ng'ombe hao hapo.
nao
Nao. Cha pili tena misukule hapo utakuwa unailisha na mahitaji yao utakuwa unakamilisha wewe. Mahitaji hajaniambia ni mahitaji gani? Mahitaji ya mimi ya wenyewe au wenyewe na mimi. Misukule yote ni misukule kibao, yani iko mingi sana. Umeona? Sasa njozi zinapokuwa naota sometimes niko kule kule kwenye vitu vya ajabu, tunakula minyama, hata kufanya fanya hivi na wanga napotea ni na nini wanga. Sasa ikaja sasa baba, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu umekatika, wa nne, wa tano, wa sita, nahangaika tu nalala ovyo na nguo hii moja tu. Ni kama vile vile chizi ile ulikuwa unamuona wewe chizi, ila lakini chizi ambaye anajitambua. Hangaika hangaika mwaka wa pili, wa tatu, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10.
miaka 10, sio tena ile mitano.
Mpaka sasa hivi hapa age ishaondoka sasa, kabisa na miaka 28 sasa hivi hapa. Unavyoona, umeona 29 naenda. Sasa ndio ikatokea sasa kwamba mimi natoka pale naenda kwa mtaalamu sasa. Sasa huko Kigoma sasa, Kigoma yenyewe nilipozaliwa. Sasa alipokuja ni mzimu ulikuja kuniambia mimi, nadhani mzimu wa mama yangu.
Yaani hebu tuelezee huo mzimu ulikuja kujaje na ilikuwa vipi?
Sasa mzimu ulipokuja ulikujaje? Nilikuwa nimelala hivi. Sasa nimelala usingizi kabisa, naona pesa. Naambia mwanangu nateseka, sasa mwanangu mpaka sasa wewe ananiambia mwanangu nateseka. Hata mimi hata simjui ni nani ananiita mama hivi, ananiita mwanangu hivi. Sasa usiku nimelala. Kwenda kule kwa nikastuka pale nikasema historia nikaiandika kwenye daftari. Kaambia unakunywa pombe uko, yani kwa sababu vitu nilikuwa naviota vyote. Nikaota Masai, nikaota Masai, nikaota yani nikaota mzee wangu mwenyewe, umeona? Za mzee wangu namuota anakunywa safari. Njozi hiyo naoteshwa. Umeona ananihadisia mama, ambaye unaona pale na baba yuko kwenye kajumba fulani anakunywa safari. Ambia babu ya bibi yako na nani walikuwa kunywa mapombe za zamani za asili. Nikamwambia hii njozi imekuja kama tofauti gani? Kabidi nitoke mimi nikaenda kwa mganga sasa.
Yule yule mwingine.
Mwingine sasa Kigoma. Nikashuka. Niliposhuka Kigoma sasa kutoka Dar es Salaam nikashuka Kigoma babu. Niliposhuka Kigoma kaka, tukaja sasa kaambia sasa sikiliza. Umefika hapa. Ongea shida yako, nikaongea shida yangu. Nimeongea shida yangu yote, kila kitu sikuficha hata kimoja. Kaambia ni kweli. Huo mtihani unao. Huo mtihani ni pepo. Ulipita huku, akaniambia ulipita makaburini, ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akaambia sasa kila kitu.
Kila kitu.
Akaambia sasa njia utakazopita ndio zile zile unazozifanya wewe, lakini utazipata kwa njia nyingine. Kwa njia nyingine ndio zile zile, ili maana kukufungua ile kitu.
Ila njia utazopita,
Haya twende. Tukapiga sana, akaniambia ninyoe kipara, ninyoe nikatekate kucha zote, yani zibaki upya.
yaani ujisafishe tena upya, unyoe nywele.
Nyoe kipara kabisa.
Kama mwanzo ama nywele za kichwani.
Mwanzo chote nikanyoa kabisa, yani kila sehemu zote, yani zote mpaka nywele bado ninazo hapa, nimekuja nazo.
Sehemu za siri.
Sikutaka nizitupe. Yani kama nimezitupa nimezitupa kama jana, ila nahisi kama bado zipo. Nikazifunga zile pale, nikaambia tayari, kaambia okay sasa usiku. Afu mzee anatibu tu usiku tu, hatibu mchana, ni mchana muda wa kulala. Yaani kama wanavyowanga vile vile.
Kigoma hiyo.
Kigoma sasa mama mae.
Kigoma sehemu gani?
Kigoma hapo hapa kaguruka hapo babu. Moto kwa mbali baba, yani hapo ni baba. Kaza kaguruka nimekanyaga hiyo kasulu nimekanyaga mpaka Kongo.
Nimekanyaga nikaenda mpaka Newala.
Kwa ajili ya utafutaji.
Tiketi ninazo, katika nakuletea mpaka tiketi hapo nazo.
Hiyo kwa ajili ya utafutaji.
Utafutaji hapa na mimi najitafuta sasa. Huyu ndo ananiambia sasa, huyu mzee mwenye akamwambia kutoka hapa na kwa mzee mmoja kuunganisha iko Newala, utachukua kitu fulani utarudi tena. Tiketi mpaka leo ninazo, kutoka na kuonyesha tiketi, naonyesha kamera watazamaji waangalie.
Yuko vizuri.
Iko vizuri yani, alielekeza. Tiketi ninazo kaka. Kama kwa nani nitakwenda kuonyesha baadaye, nitakuwa nakuonyesha. Baadaye akaniambia bwana, sikiliza. Sasa hapo unakipitia njia hiyo hiyo usiku. Kachemshwa maji mwanangu kwenye pipa.
Kwa kwanza sasa usiku kama muda gani?
Siku ya kwanza kabisa ilikuwa mida ya saa 6. Maana kada muda ni wa kuwanga watu na wewe utakao uwange. Vile wanavyowanga. Wachawi wote kaangalia hichi kipindi watajua kabisa hivi anavyosema huyu kijana ni kweli. Maji yamechemshwa mwanangu, yakachemka kabisa ni mpaka yanafuka. Si porini hakuna watu. Nilikuwa na mwili kabisa, mwili ulikuwa mnene. Nimekuja hapa kila mtu amejua hapa, nimekuja hapa, nimerudi sasa hivi hapa. Nimerudi wana kila mtu amejua kabisa nini nilivyorudi, nilikuwa kichwa kamebaki juu juu. Na hata mwenyewe kama vile nani kwa mtu ukipita hapo utaanza kuhadisia kama jinsi mazingira nilivyokuwa. Sasa hivi nimekuta tayari nishanenepa hivi, mwili sharudi.
Ni akachemshwa maji,
Nikachemshwa maji. Akaambia sasa mtakuwa ingia ndani kwenye maji.
maji ya moto, kwenye pipa.
Maji ya moto. Kwenye pipa. Akaambia sasa hapo hiyo tutasafisha kwanza. Hiyo ni awali. Tunasafisha kwanza ya awali kwenye pipa.
Ingiaje na kuna moto.
Naingiaje maji ya moto kwa mchochaji kwa kama watoto wachochea tu moto. Chochea moto. Mganga akamwambia wewe ingia tumbukia hapa kuna moto kabisa unawaka kabisa, ni moto, naona ni moto.
Na moto kabisa, unaona huu moto.
So vya kutania maji yanachemka yanatokota.
Na maji kabisa unaona yanatokota. Na mvuke na joto unalisikia.
Babu maji yanachemka kabisa. Akaambia chukua, nikachukua nini, akachukua ile dawa, akaambia chukua kwenye kiganja, weka kwenye kiganja, tupa kwenye nani, kwenye pipa lile pale. Akachukua tena akatupa. Akachukua akatupa, akachukua tena dawa akachupa, akachukua. Akaenda kule porini, akarudi kule majani mengi nani ya mabichi mabichi, akatumbukiza pale. Akaambia chochea tena, akachochea, chochea, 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 akamwambia ingia. Hauwezi kupanda, wakupandishe watu. Kaambia siwezi kupanda, pandaje kwenye pipa, afu jumba pipa liko kwenye matofali ya block yale. Afu ndo kuni zime, yani matofali yale yako yani make yapo kama sita.
Kama
Yani ameweka mawili mawili. Wameweka kwa upana upana hivi. Moja la kwanza chini, la pili juu, la kwanza chini, la pili juu, la kwanza chini, wakaweka afu ndo pipa likani juu hivi, maana yake kuni zile moto upande ili siwe chini chini. Sababu kuni ziko porini. Bado ni katikati ya pori kabisa. Nikapanda juu, nikatumbukia kwenye lile nani sasa lile pipa lile. Nilivyoingia mle ndani nimetumbukia tu. Yaani kipindi muda wa nimekanyaga maji yale hapa, nimeingia nimegusa. Kwanza nitaka nijaribu niguse maji kwa je nitaungua. Akaambia unataka usiweke hisia kama unaungua maji au unafanya kwa utumbukie kwenye maji.
kama
Yaani kama jinsi unavyoona kutumbukia kwenye mto na kujitupa maji ni mengi na pipa tupa jitupe vile vile.
swimming inajitupa.
Nikasema kama na mimi nachisha teseka sana afu na basi acha nife tu. Nikatumbukia kwenye pipa tubwi. Nimekaa wakafunika na funiko, nikasema